Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia things you should understand about ladies. Sawa. So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. And also kama hujakumbuka kusubscribe to this channel and you're watching this video right now, please subscribe because it helps this channel to grow. And also anytime unabambika na video yangu, make sure umeniachia ka like, sawa. So on this episode ya leo, naenda kupea my advice to young guys who are in love now. Sawa. So join me on this episode and let's go. So one of the things I'd like to say to young guys who are in love right now, probably mko 18, hamjafika kitu kama 22, you get, you guys manze, mko young, mna experience love probably for the first time, and maybe hata uko younger than 18. Trust me, get to a point where ikifika point ya kuseparate, msianze kutusiana hapo, uta regret, because kidogo ukisha age ama ukisha kuwa older unaanza kurealize by the way ulikuwa immature hiyo time, you get. So as an advice to you guys right now ni ati ikifika point ya kwenda your separate ways, probably vitu hazija work out, ama kidogo mtu mmoja apewi attention, ama mtu mmoja ana feel ni kama umse mwingine kuna venye hanielewi, kuna venye hakuunderstand, hakuna communication poa. Trust me, when it gets to time to separate ama going your separate ways, achaneni vipoa, unaona, msianze kuhatiana hapo, mwanze kuambiana words you can't take back, you get, because at the end of the day unajua huu ni ule mse mwenye mtakuja kupatana naye later in future. So isiishe na machungu, unaona, like wacha ishe tu poa, iseme by the way these things hasn't work out nini nini. So one of the things that can happen ati wewe unataka kumaliza hii kitu poa, but umse mwingine bado anataka kustick hapo. So one of the things you can do is kidogo avoid kupatananga, unaona, like hiyo time unaenda ku break up, anytime una feel umse anakaa hostile, avoid kupatananga. Hata heri umtumie voice note ama umtumie message, umwambie ni aje, by the way kitu kuna venye haiwezi, unaona, probably ujaribu kujiexplain venye tu utataka, but at the end of the day don't hurt each other, whether it's physical ama emotional, unajua. Advice ingine naweza pewa wase wenye wako young sahi na wako in love, trust me, me I'd say give it your all, unaona, experience love for what it is before ufike place fulani yenye kidogo kupata ile genuine love unakaa sana before kuexperience hiyo genuine love, unaona. Even for us guys wenye tumekuwa in a relationship yenye kidogo hiyo relationship ilikuwa ina work, but kidogo ikafika place ikabidi tumeenda tu our separate ways. Trust me, saa zingine most people wana regretting, unaona, unakumbukanga relationship fulani tu moja yenye ishai work, yenye vitu zilikuwa zinaenda poa, yenye partner wako alikuwa understanding. So anytime you are young and you fall in love with this somebody, imagine give it your all, unaona, but also remember that this person can turn around and hurt you, unaona, and the hurt can also come from probably umependa msee and then unaweza lose msee, unaget, anaweza pass, just because of some things, anaweza travel, inaweza kuwa saa long distance. So anytime mko na huyo mtu hapo, experience it, unaona, experience that someone anytime mko naye, and especially if you are young, unajua. Advice ingine naweza ambia msee yoyote ako in love and you guys are young, probably hata mjafika 19, mko just 18, probably you are even under 18, you guys manze, always use protection. Anytime una feel like mnajaribu kuexpress, anytime imefika ni point ya intimacy, anytime imefika ni point mmefika hapo, always use protection, una get, because at the end of the day you don't want early pregnancy, you don't want, you're not ready. As in unaweza dhani uko ready ama unaweza dhani like uko una look forward to, but you're not ready for it, una get. So many people ama so many cases that are happening right now ni ati wase pia wanapata miscarriage. So maybe at your 19, at your 20 years, kidogo umejichocha, umesema ah, mimi niko ready ku have ball nini nini. We na partner wako umedecide ni aje, ah, to have ball, kwani iko nini? Mnaanza kuacha, mnaacha kutumia protection ama mnaacha kuiconsider, and then inafika point dem sawa ana get pregnant, but at the end of the day unapata huyu dem haconceive huo mtoi, anapata miscarriage, unaona. So that happening to you, a miscarriage happening, can you imagine like miscarriage ki happen ya msee mwenye ako 30, madhe mwenye ako 30, it means hiyo kitu ataibeba. Hata msee mwenye ako 40 years, msee ako older, hiyo kitu ataicarry, unaona, na itakuwa very emotional for them, itakuwa a downtime for them. Sasa hebu imagine experiencing miscarriage at 19 years old, at 20 years old, you are not ready, unaona. Hata mentally manze, you're not ready for that thing. Hakuna mtu anakuanga ready, but you in your young age manze, usikimbie ati kusema unataka mtoi. If you're not ready manze, don't, unaona. Na hata I don't think hata ukiwa in that young age kuna story ya kuwa ready ama kutokuwa ready. Imagine, just give it time, unaona. And I know and I have experienced wase wengi wanakuambia maybe ashaienda hosi akaambiwa if they don't get a child this age fulani kuna venye, so unapata most of them wanakimbia kupata mtoi just because probably ashaipata diagnosis fulani ya. But anyway, I know it's a hard place to be. Unaweza feel sometimes uko between a rock and a hard place, but at the end of the day manze, some of these things inafika pahali unasema tu just pray Just pray about these things, because vitu zingine zinazo zinakwanga ngumu sana, unajua. So get to a point where you guys use protection, unaona. Usikule mse wa kusema, "Oh, tunaenda raw, tunaenda raw." Hapana. Nishaipewa story ya mse mwenye kidogo, like they wanted to, alikuwa shaingia relationship ingine, so ni dem na chali. And then what happened is, so wakadecide as mature people, wacha tuende kwanza tutestiwe before us guys can get intimate, nini, vitu kaa hizo. And the guy was just 20 years old, I think dem alikuwa 19, and they got to the VCT, ama sijui siku hizi inaitwaje. Unapata chali, imagine, at 20 years old ashaambiwa ako na HIV, unaona, na si ati alizaliwa nayo. The guy just fainted, unajua. It tells you how much shock hiyo kitu inaweza kuletea, unajua. So at the end of the day, use protection, 'cause hautaki ku have kudeal na vitu zingine zenye if you had used protection hauta deal nazo, you get? The other advice I'd like to tell young guys in love, manzi, kama uko in love and you guys are young, trust me, your friend, either from your chali's side ama kawe ni we dem from your side, imagine mabeshti wenyu watajaribu kuwa break up, unaona, watajaribu kuingilia relationship yenyu in one way or the other, and especially wakiona kuna venye hii kitu inaenda kuwork. Me can tell you for a fact, like my first relationships, ile time nilikuwa young kabisa, unapata like ile time nilikuwa in my 18 huko, unapata like hiyo ndo time mabeshti wa udem wanajaribu kukutext, hiyo ndo time sijui amepata namba yake, hiyo ndo time temptation ya like kuongelesha mabeshti wake ndo inakam, because at the end of the day una feel so secure uko na udem that you can now start talking ama you can now start associating na mabeshti wake. But what will happen ni ama dem, because wanaona venye probably una treat udem vipoa, wanajaribu kuingia kwa hiyo relationship yenyu. They are trying to break you up bila hata nyi kuunderstand nini ina happen, unajua. So you'll find sama unakanga hivi unasikia story, oh, sijui uchali alidoze na BFF wa udem, sijui. So unapata either udem kuna venye anakatiwa na mabeshti wa uchali. So hizo some of those things ziko likely ku happen, unaona. So if you guys are young and are in love, trust me, ekeni friends wenyu at a distance, unaona. Usiache mabeshti wenyu waingilie relationship yenyu. Another advice for you guys who are young na probably mko in love, manze, get to a point enye like don't cheat on your person, unaona. The same way I said, like experience love for what it is, unaona, juu hiyo time ndio inakwanga pure kabisa. Sahii hata like hujui vitu mob, hata kama uko exposed to vitu mob hujazi experience. Yes, umesikianga story but hujai experience hizo vitu. So anytime uko in that young love, una experience that first love, trust me, don't cheat on the other person, you get? Na kuwa loyal, kuwa faithful, experience how it is, unaona, 'cause ukikam tena huku nje ama like ukifika miaka fulani una understand kuna kitu inaitwa character development. And I'm sure even in those like hata hiyo hizo ages za 18 19 already najua mshaanza kupigana ma character development, but I don't think zimefika like limit ya ama zimefika like extent ya venye probably mse ako over 25 ana go through, unajua. So you guys, manze, keep hiyo kitu loyal, you guys be faithful, unajua. Don't cheat on your partner, manze. Experience your love as pure as it is, unajua. Advice ingine naweza kuambia, if you are young and you are in love, manze, don't open up on your secrets kama huu mse bado hujamtrust, una get? Kama unafika point una realize huu mse kuna venye ukimwambia kitu unaendanga kuisikia na mse mwingine, ama ukimwambia kitu kuna venye tu ina leak, inaenda inakuwa tena in the public, don't give them secrets if you don't trust them, unajua. Get to a point where first you trust them, unajua huyu mse hata nikamwambia nini kuna venye hawezi nisema. And then the other thing you should understand, unajua hizi relationships, likelihood ya hii relationship kuanguka inakuwaga 50-50, unaona. You guys mnaweza break up, so inakuanga 50-50. You are never really sure kama mtaenda for the long term ama ni kitu ita last short, itakuwa short, unaona. So you should understand that you like mkiwa in that relationship, ukipewa msee secrets, ujue ile time mta break up ataenda na secrets zako. So you need to understand kama ni msee ateka secrets zako mkiachana, ama ni msee mkishaachana hivi ashaanza kuepea na secrets zako, unajua. Most of the times ni zile zenye probably mlikuwa in a relationship na msee, hiyo time mko young, mko in a relationship na msee, wase hata wako wanajuanga that you guys mnakonga pamoja. Then unapata sana sana machali ndio mnaachana tu hivi, chali ashaanza kusema venye alikula huo dem, sijui vitu kaa hizo, you get? So hizo ni vitu zenye zinafaa kubaki as a secret, unajua. Kama mko meka like relationship yenyu is a secret, then hata ikivunjika ama mkienda your separate ways, hizo story hazifai saa kuanza kutoka, unajua, una keep it as a secret, unajua. So the other advice for you guys who are in love, manze, najua sahi tuko era ya oh, nitumie nudes, oh, nitumie picha zako, nini nini, send me a sexy pic, nini nini. Trust me, if you want to send it, unaweza tuma, 'cause hakuna mtu anaweza kuambia usitume. Kama unataka kutuma, unaweza tuma, 'cause hiyo time pia, like for you most ladies mnakuanga in love, so kidogo unajua hukuagi ukifikiria hiyo time, ama kidogo like hata chali, like mnakuanga in love hiyo time, mnakuanga intoxicated na love.
To the extent you don't even realize what you're doing. But me, what I'd say is, anytime unataka kusend your pic na unaona kidogo hiyo pic ni compromising ama kuna venye ni nude pic ni nini, ficha uso yako, unaona? Don't send it with your face, because at the end of the day, unajua mkiachana, huyu msee atabaki na hizo picha zako. Ni mara ngapi tumeona Telegram wasee wakishare hizi mapicha, probably msee amemtumia, anakuja anazishare zote hapo, una get? So there is no, hakuna ile privacy unaweza sema iko sahi. So anytime unataka kutuma, unaweza tuma, ni sawa, but at the end of the day hide your face, unajua, so that msee haezi recognize huyu msee ni nani. So itakuwaga tu story, haya, unajua ni nani. Wale wasee wanakujua probably wataweza kuidentify, but wale wasee hawakujui, a bigger number of them hataweza kujua msee ni nani, una get? Just because haukutuma na sura yako. So ina apply kwa machali na pia kwa madem, unajua. So kitu kingine also mimi naweza waambia ni, anytime umeingia kwa hiyo relationship, you guys are young, experience your love. And how to experience it, siku hizi kuna vitu kaa couple goals, kuna TikTok, kuna YouTube. Start a channel, unajua. Probably you guys can get to a point hata mmeanza kuearn from that channel, una get? But let the conversation about around what you will gain from that channel be very genuine, unajua. Isikue mmefika place mmeanza kuando, one of you anafeel ni kama hii kitu ni yake ama ni yeye alianzisha, you get? So anytime inafika hapo, probably hata andikeni contracts, sign contracts, nini nini, at least kitu yenyewe inaweka in a position ya kukua accountable to one another, unajua, so that hata ikifika point mmefika mmeanza kupata do ama mmeanza ka project kenyu kameanza kupata imeanza kuingiza do, inakuwa kila mtu ako na share kwa hii project, na ikifika point ya ku break away, mnajua nini, nani atachukua nini, nani atachukua nini, you get? So you need to understand. So especially ka siku hizi unajua kuna TikTok na kuna YouTube, so unapata most of these accounts hizi ndio kidogo wasee wana relate nazo sana. So unapata if you guys are in a couple goal na mmeanza hizo ma content, una make sure probably dem ni yako na TikTok, chali ni anashikilia YouTube, ama the other way round, unaona? So that anytime mna split, unajua huu alienda na TikTok, huu alienda na YouTube, so hakuna mse alienda hivyo, na get? Advice ingine ni ati anytime mko in love and you guys are young, experience love songs, you get? Kueni na kasong kenye mnasemanga ndo ka favorite song ketu, unajua. Have those moments zenye at least unashare na umse, have moments zenye mnaenda dates, have moments zenye mnapigana mapicha, have moments zenye mna experience life differently na pamoja, unajua, so that at least unajua some of these things una looking back unasema enyewe nilienjoy, una get? As much as it didn't go far ama as much as that relationship didn't go far, hiyo time nili experience life, probably that time I was the happiest, unajua. So and because life is moving kila, before the challenges come, so make sure una enjoy vitu kaa hizo, unaona, ma love songs nini nini, make sure una enjoy vitu kaa hizo, because at the end of the day, si unajua utafika point utaanza ku adult, so hii young love kidogo kidogo itaenda kando, unajua. Advice ingine na ni important sana, anytime uko in a relationship na msee amedecide ni aje, me want to leave, whether una understand situation yake ama whether hu understand situation, hu understand reason yenye amesema anataka kutoka, the minute msee amekwambia me I want to leave ama I want to end this, imagine achana na yeye, you get? Cause I mean, imagine what aende, cause at the end of the day utajiburden hapo na kujaribu kufigure out ni kwa nini, sijui nini nini. For most of you guys mnajitetea ni closure, you want closure, but all you want ni umse akutoke pole pole, unaona? Closure is more of like unataka umse akutoke pole pole, probably amekutoka na like instantly, and closure is more about ati aende in phases, aende akikutoka. But most people, ama utapata machali wengi ama mademu wengi hawako hivyo, unaona? Kuna mtu mwenye akisha decide anataka kukutoka leo, atakutoka leo leo, unaona? So utajipata we kaa chali probably umetokwa na dem. Me, I remember my first heartbreak, ni dem alini heartbreak, you get? And for me, like from my situation, mi niliona nika I was doing the most, unaona? I was trying to change, I was trying, nilikuwa jaribu manzi, I was trying. So like to get to a point and una realize hata ukitry as hard as you can, bado msee atakutoka. Unafika point by the unakuwa desensitized to always like staying there to try and fight for sijui ni nini. So siku hizi by the way, msee akikwambia by the way kitu kuna venye mi naona tumalize hii kitu, unakubali, unajua. And as I said for you guys, ama as I said for ladies, anytime unaona msee ameanza hiyo conversation, ji excuse mapema hata before akupe reasons mingi zenye hazina, hakuna pahali zinakupeleka. Achana na hiyo story, just draw back, muoneshe by the way, wewe si ni wewe unataka hii kitu, sawa, have it, unaona? Advice ingine naweza waambia ni like long distance doesn't work, unajua. Long distance relationship doesn't work, and especially if you guys are young. Hiyo sio time ya ati msee ameenda majuu sasa unaanza kufikiria venye utamuona after 3 months. Una get? Like ukisha realize imeanza kukua long distance, always have the grace to say, by the way, if you come back, We'll try and work it out kama tutakuwa tume move on, but for now let's give ourselves your time, unaona? Because ule mse mwenye most of the times ule mse mwenye anakuanga akienda hafeel hiyo kitu kama ule mse mwenye amebaki, unaona? So wewe ndio umebaki Kenya, mse ameenda majuu, obviously huko anaenda kupatana na culture zingine, apatana na wase foreign, and then unataka kujidanganya hapo ati huyo mse atakuwa loyal to you? No way, unajua? So ikifika ni point ya long distance, just know even in that young relationship that long distance haiworkingi. In that young love, long distance never work, unaona? Na mtaanza tu kuhurtiana bure, you get? My other advice to you guys ni don't forget to build your dreams anytime. Hata kama unaona uko young aje, it's not too early to start building on your dream, unaona? It's never too early. So hata ukiingia into that relationship, najua relationship ama hizo stories za love zinakuanga na mambo mob sana, na kidogo unajipatanga hata ufikiri, you get, ushaanza kujisahau. So anytime unajipata in that situation yenye umeanza kufall in love na msee, yes, jua uko in a relationship na umsee, probably you're in love with this person, but at the end of the day don't ama like usianze kuweka dream yako kando ati sasa huta build dream. Na usiache mtu mwenye amekam kwa relationship ama mtu mwenye probably umefall in love na yeye aanze kukudiscourage. If it's somebody mwenye anakuja kukudiscourage na dream yako at that particular age, kwanza unataka mse mwenye, when you guys are young and you're in love, unataka ule mse mwenye anakuonesha, manze, you can do it, nini nini. Otherwise ukikaa na mse mwenye like ameingia kwa life yako kuonesha venye uko down, kuonesha venye kidogo like you can't achieve hizi vitu, kidogo hiyo kitu itamess na like self confidence yako ama esteem yako. So you need to understand that hata kama uko in love, usiache dream yako ati sasa uweke dream yako kando. Hapana, keep chasing your dream, unajua, and let this person be a compliment to your dream, but isikue ati sasa umeanza kufall in love au umeanza kuingia into a relationship, ndio hiyo first love imecome, and then kidogo umeanza kujisahau. Isikue hivyo, unajua. Another advice also naweza waambia, stay in school, unajua, usi drop out juu ya msee, sijui nini nini, mapenzi, sijui nini. You know, sometimes love can be so cloudy, unaona? Inaweza cloud judgment yako to the extent you're not even thinking. So umefika point ndo umeanza kufikiria ati juu mapenzi imeshika sana, probably YouTube imeanza kushika sana, umeanza kusema ni aje, wacha ni drop out. Si drop out, una get? If you have the opportunity to go to school, ni ujue wasee wengi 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 hawana hiyo opportunity. So weka umepata hiyo opportunity ya kwenda kampo, trust me, usiwahi drop out juu ya mapenzi, unajua. Advice ingine also, take things very slow. Msiwahi kimbilia vitu, unaona? Ukisha feel kidogo like you're not in that state of mind probably kufanya kwenda to the next step ama kufanya kitu fulani juu upatana wako kuna venye ana insist, kama hauko ready, wait until you are ready, unajua? Wait until you are ready so that move pamoja, but isikuwe ni msee mmoja ndio anakupush anakupush, cause anytime msee anakam na hiyo mentality ya kukupush, it means huo msee probably anataka kitu fulani ajitoe, unaona? So anytime unafika point una feel instinct yako inakuambia take things slow na umsee, ama kuna venye tu judgment yako ya umsee kuna venye inakwambia like umsee mchunge sana, imagine take things slow, cause usijipate tena you are young but ndo wewe umekulwa heartbreak, unaona? Like you didn't even see it coming. So you really need to be aware and conscious of your instinct venye zinakwambia towards a person, najua. And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia things you shouldn't allow to be said about you as a man. Sawa, so join me on that next episode, and kama kawaida.
Thanks.